Na hapa ni Same na kukutanisha na mama ambaye amezaa watoto takriban watano, na watoto wote ambao wamezaliwa wakiwa na ulemavu. Kila mmoja wakati anazaliwa anakuwa tayari ana ulemavu, lakini jambo hili halijamkatisha tamaa mama yao ambaye amewazaa. Inapelekea yeye mwenyewe kuendelea kuwatunza kupitia kipato kidogo ambacho anakipata kupitia shughuli ambazo anazifanya. Leo hii mkuu wa wilaya ya Same Bi Rosemary Sinyamule ameamua kumtembelea nyumbani kwake kwa ajili ya kumfariji ili watu wengine waweze kujitokeza katika kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Hii ni AYO TV pamoja na millardayo.com. Tembea na sisi ili uweze kushuhudia hali hii ilivyo katika eneo hili. Mimi naitwa Godfrey Thomas.
Na watu wanaonitia nguvu wanasema, jamani, usikate tamaa, maana watu wote sio wewe tu. Alafu siku nyingine nikaenda Moshi nikakutana na jambo kama hili, nikaona watu ambao hawana miguu, hawana mikono, nikasema jamani, afadhali na wale, maana wanatembea na mikono, wana miguu. Nikasema heri wa kwangu kuliko waliowakuta huku Moshi. Nikaona afadhali tu ni mpe Mungu yote, kwa sababu sio ya kwangu mwenyewe.
Huwa mtu anapopata tatizo huwa anapata watu wengi wa kumshauri, wengine wanampa ushauri mzuri, wengine wanakupa ushauri ambao pengine wanavyofikiri kwamba wanaweza kukusaidia. Hapo huku uliweza kukabili vipi hali hiyo mpaka ikafikia hatua umesimama mpaka sasa hivi?
Nisimama, maana hakuna aliyenipa mawazo mabaya kwamba waache ufanye nini au ufanye lile. Hakuna aliyenipa mawazo kama hayo. Ni Mungu tu mwenyewe aliyenipa mawazo hayo. Tokea watu wengi wakasema labda huko kwenu kulikuwa na vitu kama hivi au nini, nikamwambia jamani, huko kwetu hakuna wala hata sijaona na sijasikia. Hata wazazi nikiwauliza, haya huko mwisho huko mliposikia, jamani, mliona kama kitu kama hiko? Walisema hamna. Hata sisi tunashangaa kwamba hili jambo linatoka wapi. La kunisaidia lipo, kwa sababu wao watoto wana kiwanja chao waliopewa kule Same, kiko Sterling. Wangejenga hicho kiwanja, labda mwisho huko mbele wangepata msaada, maana kama kuna mtu anayekodisha hiyo nyumba wangepata msaada, tungekuwa na shida tena. Umri wangu umeshakuwa mrefu sana, sitaweza kufanya kazi yoyote ile. Kuna vijiji vingine vinapewa kila mwisho wa mwezi, wanapewa sijui wanaleta tasafu nini, yani wanapewa hela kila mwezi kila mwezi. Kama ingekuja kijiji chetu tungepata hiyo hela, wangepewa. Lakini tuseme ati nifuge au nifanye nini? Umri umesogea. Nalima tu, ni mkulima tu, sina kazi nyingine. Mtu wala nampa heshima sana kwa jambo alilolifikiria, maana hilo hakulala tu akaamka. Hilo jambo lilikuwa kwake siku nyingi labda. Maana kweli sijawahi kuona hata siku moja, na sijasikia kwamba kuna watu walioenda huko na huko kwa ajili ya mkuu wa wilaya. Nampa wasifa kweli mkuu wa wilaya, Mungu azidi kumbariki kwa jambo alilolitenda kwangu. Lisibakie kwangu tu, lizidi kuendelea kwa yote yule. Rais nimemwambia tu kama ni rais leo hivi, nimemwambia rais hongera, maana isingekuwa ni wewe mkuu wa wilaya hangeweza kufika kwangu. Kwa hiyo natoa shukrani kubwa sana.
Lakini tumeendelea kumtia moyo mama huyu kwa maneno, lakini anayo mahitaji mengi. Kwa hiyo tukaona siku ya leo itakuwa ni namna nzuri sana ya kusherekea hapa kwake kwa kumpongeza mwanamke mwenzetu, kwa kumtia moyo, kwa kumwambia kuwa unalea lakini hauko peke yako. Tuko na sisi kwa maombi, uko na sisi hata kwa sauti. Hapa amesema Isabela, lakini na watu wengine wengi wamesema. Walikuja baada ya kuona ile klipu iliyoongea, ilikuwa ni ndefu kidogo na ilielezea, bahati nzuri mwandishi alijitahidi naye kucapture, na akiwa anatambaa na hao watoto, watu waliguswa. Kwa hiyo iko kazi kama hiyo tunaifanya. Sisi viongozi saa nyingine unaweza kuwa una hela mfukoni, lakini kufanya tu watu wakajua yuko mtu mwenye tatizo, wakachukua hatua, ilikuwa ni kutimiza pia wajibu kama viongozi. Lakini naomba nimwambie mama, mmefanya kazi kubwa. Mungu amekuwa na wewe siku zote. Na sisi tukasema leo Tuje tukuambie sisi kama wanawake tunalo jambo la kujifunza kutoka kwako. Tunajifunza uvumilivu, tunajifunza ujasiri, tunajifunza kuishi kwa imani. Bila hivyo wasingeweza kuwalea hawa watoto. Na mume wake mwana alifariki miaka ya 90, kwa hiyo amewaacha nao muda mrefu sana wakiwa bado wana umri wa kukua kua, wanaendelea kukua. Lakini amepambana. Amekuwa nao katika shida watoto wake, amekuwa nao katika raha. Na watoto hawa leo mmekuta katika mazingira haya. Sisi siku yetu tulikuta katika hali ambayo ilikuwa ya asilia. Hakuweko nyumbani. Kwa hiyo wanasikia hata harufu ya mama yao. Yaani akiwa anatokea huko wanajua mama anakuja. Walianza kushangilia, tunasema ni nini? Mmoja mzoefu akasema mama yao atakuwa anakuja. Yaani wamekuwa na ile bondi ya karibu hadi wana sensi mama anakuja kwa sababu ya upendo aliowaonyesha wale watoto. Angekuwa ni mtu amechoka anawachapa labda, kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya hivi, si wangekuwa wakimwona wanakasirika. Lakini kwa sababu anawapa upendo wote kama mama bila kujali hali zao, nao wamejua huyu ni mtu ambaye anatupenda kweli kweli. Wanawake hapa tunalo jambo kubwa la kujifunza kwa mwenzetu. Tunalo jambo kubwa la kujifunza kwa mwenzetu. Yeye ana watano, hata ukiwa na mmoja, hata ukiona wa jirani. Lakini mmoja anasema watoto wa mwenzio ni wa kwako. Sinafahamu huo msemo? Tuliambia mtoto wa mwenzio ni wako. Ndio maana niwashukuru leo kwa sababu kila mmoja ameguswa kwa staili ya kwake. Kila mmoja ameguswa kwa mguso wa tofauti, kuona na mimi Mungu kanijalia niko salama. Sina hata na watoto hata sita, lakini huna hata mmoja ana kasoro. Mungu amekupendelea kwa namna gani? Au kwa haki gani unayostahili ambayo mwenzako hakuwa naye? Kila mtu ameguswa na akaamua kuja kumtia moyo huyu mama. Huyu mama leo tumefanikiwa, tumekabidhiwa jiko hapa ambalo tutamkabidhi rasmi, linaendelea kukamilika. Ukuta ule unajengwa. Hapa floor hii sakafu itajengwa yote. Tukija siku nyingine watakuwa wanacheza juu ya simenti tu, hawatakuwa wachafu tena.